Wananchi wameandika vita ya kutokomeza giza Afrika ya kolea.
Mm. Mm.
Vita
Ya kutokomeza
giza Afrika ya kolea.
ya imekolea. Okay, ni kama imechochewa hivi.
Ndio, na kwenye habari picha namuona waziri wa nishati na naibu waziri mkuu nchini Tanzania Mheshimiwa Daktari Doto Biteko, lakini kuna mkono hapa ambao sijui ni wa nani, lakini umeshika bonge moja la balbu likiwa linawaka kwenye giza na giza likiogopa.
Mm. Mm. Mm? Giza linaogopa?
Giza linaogopa
Limeogopaje hapo MJ?
mwanga huo.
Ah. Sawa. Mm.
Mwananchi hao bwana, agizo la Trump latekelezwa rasmi Tanzania, ukurasa wa 5.
Ndio.
Lipi mimi sijui, chukua nakala ya gazeti la Mwananchi.
Niliona moja kati ya alizungumza, kuja nitafute kwenye mtandao wake wa X, Mama Tibaijuka.
Nani Mheshimiwa Trump? Ndio. Amezungumza kitu. Hadi niliona wameweka picha ya Trump na Mheshimiwa Tibaijuka.
Yes, alizungumza aliyekuwa waziri wa zamani wa ardhi hapa nchini Tanzania Profesa Anna Tibaijuka amesema kwamba mamilioni ya Waafrika, afya za mamilioni ya Waafrika na Watanzania zipo hatarini kutokana na uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump, ambapo amesitisha MJ misaada kwa mashirika ya afya duniani hususan PEPFAR pamoja na Global Fund, ambapo amesema uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama.
Ndio. Ndio.
Uamuzi huo ukitekelezwa ni kiama. Kwa nini? Na amezungumza kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Profesa Tibaijuka amesema kwamba upatikanaji wa madawa ya kuongeza kinga za mwili ARVs utaathirika, cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo akasema anatoa ushauri kwa Wizara ya Afya kufahamisha umma wa Watanzania ni hatua gani za haraka zinachukuliwa kutathmini jambo hili na kuchukua hatua stahiki. Anasema ikibidi pia African Union waitishe kikao maalum kuangalia swala hili, lakini pia kuweka mkakati wa pamoja. Waathirika wa ugonjwa hili la ukimwi ni wa Afrika na ugonjwa haujulikani ulikotoka ni wapi. Kwa hiyo tujitetee. Aidha, alisema hivyo, lakini pia akasema juhudi za kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi ziwekwe upya. Upatikanaji wa ARVs utakuwa mgumu na kununua ARVs kibiashara ni jambo litakalohitaji bajeti kubwa na uwezo wa taifa kwa ujumla ni mdogo. Kwa hiyo jambo limekuwa la ghafla. Waathirika wengi hawana uwezo wa kununua madawa wao wenyewe maisha yao yote. Ndio maana serikali pia ikawa imeingia, lakini serikali kuweka mkono ni pamoja pia na kupata hisani hizo kutoka kwenye yes.
Kaweka mkono hapo kutoka kwa mataifa ya wenzetu huko.
Kwa hiyo akasema afya zao zikidhoofika itatumika gharama kubwa tena kuwauguza, kwa hiyo kusababisha umasikini na vifo. Akasema pia bila ARVs maambukizi yatashika kasi mpya, tuwe macho sababu tulikuwa tumepiga hatua kubwa, unajua, kwenye hili swala.
Yaani kuna hofu nyingine mpya inaweza kuingia sana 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 sana.
Waziri wa Afya alishazungumza hapa namna gani hatua hii kubwa tumepiga kutokana na matumizi ya ARVs. Tumepunguza maambukizi mapya. Sasa hii pia inatutisha.
Kabisa kabisa.
Inatutisha.
Lakini inatupa kitu fulani hivi kwa nchi zetu za Afrika, mwenyekiti, kwamba kuna wakati fulani anaweza akaingia nabii asiyejulikana, sawa, akayafanya haya kuyafanya, tukajikuta kwenye wakati mgumu.
Kwa sababu
Sasa sisi kama nchi za Kiafrika lazima tuanze kuwa na jicho la tatu kwa mazingira yetu.
sasa hivi wakati tayari ndo maamuzi yashafanyika.
Sasa hii tunasema hii ni picha ndogo, hatuwezi kujua mbele ya safari itakuwaje, hatuwezi kujua huko mbele ya safari.
Picha kubwa ya baadaye itakuwaje?
Sasa nchi hizi za Afrika lazima ziwe na jicho hilo la kuangalia namna gani tunakwenda kujitetea, na hasa kwenye eneo la afya, kwa sababu afya ndo mtaji nambari moja, mwenyekiti.
Ni kweli.
Ukileta shida kidogo tu kwenye afya, ujue kila kitu kinasimama,
Sababu tuna chanjo nyingi pia ambazo zinatolewa bila zinatolewa bure.
zinatoka huko. Kwa sababu Marekani pekee ndio alikuwa ana donate fedha nyingi kwenye hilo eneo. Sasa kama yeye aliyekuwa anaweka fedha nyingi leo anasema mimi naondoka,
Na kuondoka kwake tayari kuna leta mtikisiko.
Wewe ulikuwa na kile kitoroli cha miguu mitatu kinakusaidia kutembea, kile vile vya watoto unavijua vile vitoroli vya kutembelea watoto vile. Yes, sasa uko nacho kile, alafu kuna mtu anachukua kile kitoroli cha mtoto. Maana yake hawezi kupiga hatua.
Akiwa bado hajaweza kusimama mwenyewe.
Bado. Hatua yake itabidi aende kushuka chini, aanze kutambaa. Sasa mpaka utambae ufike kule sio leo. Kwa hiyo kama ambavyo tunachukua majanga mengine kwa tunasema kwa dharura, hii pia lazima tuone katika mtindo huo wa kidharura.
Kama alivyosema profesa.
Ndio. Kabisa, kabisa. Unaweza usione leo, lakini ikianza kama miaka ile, ukiona picha unaogopa, inawezekana tukarudi huko. Sasa miaka hii ya hivi karibuni hapa. Huwezi ukaambiwa yule bwana amefariki kwa ugonjwa huu, atafariki kwa ugonjwa mwingine, sio huo tena.
Dawa za kufubaza virusi vya ukimwi zina mchango mkubwa sana kwenye maisha, kwenye kurejesha afya ya mtu, lakini pia kumfanya karudi kwenye hali yake ya utafutaji, upambanaji, na pia mchango mkubwa wa kufanya maambukizi yasiendelee, yasienee zaidi.
Sana, sana, sana. Kabisa, kabisa.
Kwa sababu mtu ambaye anatumia dawa kwa mujibu wa wataalamu anakuambia kwamba hana nafasi ya kama anatumia dawa vile inavyotakikana, hana nafasi ya kueneza, yes, hayo maambukizi.
Uwezo ule wa kuambukiza unapungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo tulipunguza maambukizi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo hali ya tahadhari kama ulivyosema.
Majira, Rais Samia aikuna AfDB usambazaji umeme vijijini, lakini vigogo WB AfDB wafunguka uhakika wa umeme barani Afrika.
Ndio.
Usaili wa walimu 201,707 kufanyika Januari 30. Umeona walimu wamekuwa busy sana wakati fulani hapa, wako kwenye saili wanaandika na nini na nini. Sasa sipati picha ya mwalimu mwenzangu aliyemaliza mwaka 2005 leo anaingia kwenye usaili.
Au ajira.
Wa ajira. Kamaliza mwaka 2005. Leo anaingia kwenye usaili. 2005 leo tuna 2000 na ngapi? 20 na ngapi?
24.
24, ana 25 yeye mwenyekiti. Ana miaka mingapi hapa katikati?
25 jamani.
Alikuwa anapambana na vibarua huko kuhakikisha maisha yanakwenda.
Miaka 10.
Miaka mingi mwenyekiti. Ulikuwa unapambana na maisha mengine huko kuhakikisha maisha yako yanakwenda.
Narudi kusoma tena.
Ghafla ajira zimetangazwa, ghafla kuna usaili.
Juzi kati kwa kuna wadogo zangu mmoja ambao walikuja kufanya usaili hapa. Na umetumia kipindi kirefu cha kutokupata hiyo nafasi. Yaani baada ya kuhitimu kukawa hakuna mwelekeo, akaona kama haupo, kwa hiyo wakawa wametulia kuendelea mambo mengine, akaingia darasani kusoma tena kozi nyingine kabisa.
Fanya mambo yao mengine tu.
Kwa hiyo ikatokea kwamba kuna hizo nafasi zimetoka, akaenda akaomba, akaitwa kwenda kufanyiwa usaili.
Kwenye usaili.
Yes. Sasa kwenye usaili walikaa wanasoma siku mbili, siku mbili nzima wanajisomea.
Wanajisomea kwenda kwenye usaili.
Ushasahau, muda mrefu umepita.
Na hizo daftari uwe nazo, vitabu hivyo pia uwe navyo.
Sasa hivi sasa unajua mambo ya teknolojia.
Yaani mfano sasa hivi mimi unaniita unaenda kunifanyia usaili wa taaluma yangu. Unajua nijaribu kufikiria hapa.
Sasa unaishi kila siku. Unaishi kila siku.
Hakuishi na mtihani mwenyekiti ni vitu tofauti.
Ni vitu tofauti. Watanzania hatupendi mitihani.
Sasa ndio maana ukaitwa mtihani. Nani anapenda mtihani?
Hatupendi, tunaogopa.
Ndio maana ukaitwa mtihani.
Hatupendi mitihani. Kuna mvua huko nje?
Eh, kweli.
Kweli? Sio kama umejimwagia maji ukaingia hapa utuambie kuna mvua umechelewa.
Ah bwana.